Muda tutaingia mara moja katika somo letu la leo. Acha Mungu atusaidie, atuwezeshe kwa kila msikizaji, kila mtazamaji. Mungu atufungue masikio ya kiroho tupate kusikiliza na kuelewa nini ambayo atatuzungumzia kwa siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kichwa cha neno la leo ni kusema, tutajifunza neno ambalo nasema alama ya Mungu. Amen.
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 Tutajifunza neno ambalo linasema alama ya Mungu. Alama ni nini? Alama ni kitu ambacho kinatambulisha kitu kingine ama kinatambulisha jambo lingine. Alama ni kitu au mchoro fulani au maandishi fulani yanayomaanisha ama yanayomaanisha kifaa fulani ama kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na katika Biblia ama kwa siku ambazo zimepita tulikuwa tunajifunza habari ya Pasaka, jinsi gani wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri na jinsi Mungu alitumia alama kwa ukombozi wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli walipokuwa Misri, kuna pigo ambalo Mungu aliadhibu ama alipiga wana wa Misri, na kuna alama fulani ambayo imesababisha wana wa Israeli hawakupigwa ama hawakupatwa na yale mapigo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu, kwa wale wanaomwamini Mungu ameweka alama ndani mwao. Kila mtu anayemwamini Mungu, anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, huyo mtu amewekwa alama na Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Tunavyojua katika mashirika fulani, katika kampuni fulani ama katika kazi fulani fulani, watu wanakuwa na nembo yao ya kuwatambulisha kwamba hawa ni washirika fulani. Unapoenda kwa mfano kwenye soko za hapa ama kwenye makazi za hapa kwetu tulipo, kila shirika linakuwa na nembo yake. Vivyo hivyo kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo, kuna nembo ambayo Mungu ameweka ndani mwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika mapigo ya wana wa Israeli, yale ambayo walipiga wana wa Misri huko wakati wana wa Israeli walikuwa utumwani, yale mapigo hayakuwapata wale wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna alama ambayo Mungu amewapatia. Na pia kuna sababu, kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba hawa wana wa Israeli ni wana wa agano lake. Amen.
Amen.
Ndio sababu hao hawakupatwa na zile shida ama yale matatizo ambayo yalipata wana wa Misri. Tunaweza tukasoma kitabu cha Ezekieli 9:3-4. Kitabu cha Ezekieli sura yake ya 9 au 9, mlango wake wa 3 hadi 4. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wa machukizo. Katika vipaji Vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika hali ya dunia ambayo tunayoishi, Mungu anaweka alama katika watu wake, na hiyo alama wakati mwingine shetani anaweza katuma malaika na wafanyakazi wake kuja kukuadhibu ama kuja kukuharibu ama kuja kukufanyia mabaya, lakini wanapokuta alama ya Mungu ndani mwako, malaika wa shetani ama wafanyakazi wa shetani wanashindwa, wala hawatakusogelea kwa sababu wamekuta una alama ya Mungu ndani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba wakati mtu alimwamini Yesu Kristo, kuna muhuri ambayo tumewekwa ndani mwetu na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na Biblia inatuambia kwamba alama ambayo wana wa Israeli waliweka kwenye miimo ya milango yao ilikuwa ni damu ya mnyama ama damu ya mwana kondoo, waliipaka kwenye milango yao, na wakati walipaka, malaika ule wa kuua alivyokuja akakuta alama kwenye mlango, huyo alipita tu, na mlango ambao ulikutwa hakuna alama yoyote, hapo ndio walipata mauaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuna furaha sana, tuna ujasiri mwingi kwa sababu Mungu ameweka alama ndani mwetu, Mungu ameweka mihuri ndani mwetu, na kwa sababu hiyo hatutavutwa wala hatutavunjwa na nguvu za giza, kwa sababu Mungu ambaye ameweka muhuri ndani mwako, Mungu ambaye ameweka muhuri ndani mwetu ni mkuu kuliko nguvu za giza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuna alama mbalimbali ambazo ziko katika ulimwengu. Kuna alama ambazo zinapatikana katika ulimwengu wa roho, hatuwezi tukaziona sisi kwa macho ya nyama. Kuna alama ambazo zinawekwa na binadamu, kuna alama ambazo ni za shetani. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alama inayoonekana ni hii ambayo mwanadamu anaweza kaitambua kwa macho, ama mwanadamu akaweza kaiweka kwa mwili, ama anaweza kaiweka kwa kitu fulani. Ni alama ambayo inaonekana kwa macho ya kibinadamu. Tunaweza tukasoma Timotheo wa pili 2:19. Timotheo wa pili 2:19. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili 2:19. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Amen.
Amen.
Muhuri ambao Bwana ameuweka, msingi wa Mungu umesimama imara, na muhuri huu Bwana anawajua walio wake. Amen. Anayelitaja jina la Mungu na awache uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayelitaja jina la Mungu wetu na awache uovu. Wewe unayemwamini Yesu Kristo, Mungu aliweka muhuri ndani mwako. Unapolitaja jina la Mungu wako, unapoacha uovu, kuna muhuri ambao Mungu aliweka ndani mwako, hauwezi ukauona kwa macho ya nyama, isipokuwa Mungu anakutambua. Tangu wakati ulitambua na kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kuna muhuri ambao uliwekwa ndani mwako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Bwana anawajua walio wake. Kwa sababu hiyo Bwana aliwajua wana wa Israeli hata kama walikuwa katika utumwani Misri, aliwajua tu, na ndio sababu hawakupatwa na mpigo lolote, kwa sababu Mungu alikuwa ametayarisha muhuri ndani mwao. Kuna agano ambalo aliweka kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma Efeso 1:1 hadi 14. Waefeso 1:1 hadi 14. Nitasoma lakini hatutamalizia, labda utaenda kuendelesha nyumbani ama mahali ulipo utaendelesha tukisha kumaliza ibada. Tunasoma Waefeso 1:1 hadi 14, lakini inasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaruka 12. Inasema, nasi katika huyo tumepata kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena umekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba sisi tumeshatiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kila yote tangu limwamini Yesu Kristo, kuna muhuri ambao umewekewa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliweka muhuri ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapoliamini jina la Yesu Kristo, kuna muhuri ambao Yesu aliweka ndani mwetu. Amen.
Amen.
Na huo muhuri ni kitambulisho kikubwa sana. Huo muhuri ni alama kubwa sana ambayo Mungu aliweka ndani mwako, ambayo Mungu aliweka ndani mwangu. Na wakati Mungu aliweka huo muhuri, lazima wewe na mimi tuchunge huo muhuri ambao Roho Mtakatifu aliweka ndani mwetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wala wakati atakapokuja mwana wa Adamu, ataangalia ule muhuri, kile kitu ambacho aliweka ndani mwako. Je, kiko safi? Kimechungwa vizuri? Amen.
Amen.
Ataangalia kile kitu ambacho ameweka ndani mwako, ikiwa umekichunga, umekithamini vizuri. Na akikuta kwamba kimethaminiwa vizuri, utakuta kwamba Mungu Yesu Kristo atakapokuja atakuchukua na utakwenda kumlaki hewani. Kwa sababu gani? Wewe ulichunga kitu cha thamani, muhuri ambao Mungu ameweka ndani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muhuri wa Mungu ama alama ya Mungu ambayo iko ndani mwako, Mungu aliiweka, Roho Mtakatifu aliiweka ndani mwako, na hiyo inaonekana kwamba ni kitu cha kuchungwa sana. Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba sisi binadamu ambao tumemwamini Yesu Kristo tuko alama katika vitanga vya mikono ya Mungu. Ama Biblia inatuambia kwamba tumechorwa katika vitanga vya mikono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoangalia vitanga vyake anakuona wewe uko ndani yake, uko kwenye vitanga vya mikono yake. Ukisoma Isaya 49:16 utapata kwamba Biblia inatuambia tumechorwa kwa mikono ya Mungu, ama tumechora katika vitanga vya mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni alama kubwa ambayo iko katika vitanga vya mikono ya Mungu. Wewe na mimi ikiwa tunamwamini Yesu Kristo kwa ukamilifu, tumechorwa katika vitanga vya mikono ya Mungu. Na mtu anapochorwa katika vitanga vya mikono ya Mungu, Mungu hawezi akakusahau tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu anapotazama mikono yake anakuona uko safi. Amen.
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 Miili yao, wanajiwekea alama kwenye miili yao, wanajichora kwenye miili yao. Hiyo ni alama, ni alama za kibinadamu, ni alama za kipagani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unakuta mtu anajichora kwenye miili yake, lakini Biblia inatuambia kwamba hayo ni machukizo mbele za Mungu. Sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe na alama ya rohoni, tuwe na alama ya muhuri wa Roho Mtakatifu ambao ameweka ndani mwetu. Ukisoma Walawi 19:28 utapata hizo habari ya kwamba kila yote anayejiweka alama kwenye miili yake, Mungu anachukizwa na hilo jambo. Bwana tusaidie sana. Na kuna alama zingine mbalimbali za shetani ambazo anaziweka katika ulimwengu, na watu wanaacha njia ya kweli, wanamfuata huyo shetani, wanafuata alama za giza. Huyo mtu anayefanya hivyo mbele za Mungu atakuwa amechukiza, wala hatamuona Mungu. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna alama ambazo shetani naye ana alama zake, kuna maandishi yake ambayo kwa mida ama kwa siku, kwa miaka ambayo kwa siku tunazoziendea labda itafika, lakini Mungu bado anatukingia kwa sababu yako wewe ambayo una muhuri wa Mungu, kwa sababu yangu mimi ambayo ina muhuri wa Mungu, kwa yetu sisi ambao tuna muhuri wa Mungu ndani yetu, bado Mungu angali anatukingia na anatushindia na anasababisha vitu ambavyo vingetokea visitokee, kwa sababu kwa watakatifu wake walindwe kwanza, ama mtu wa mwisho apate kutengeneza maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa dunia bado haijaangamia ni kwa sababu yako wewe ambaye hujamwamini Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu anachukizwa na kifo cha wale wasiomwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hapendezwi na kifo cha wasiomwamini. Mungu anapendezwa na kifo cha mtu ambaye anakufa mwili lakini roho iko salama. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Weka ndani mwako alama, utakuwa salama popote, hata katika dhiki, hata katika matatizo, hata katika shida, utakuwa salama kwa sababu kuna muhuri wa Mungu ambao uko ndani mwako. Muhuri wa Mungu unapokuwa ndani mwako, kila lolote utakalolitamka litafanikiwa. Kila lolote utakaloliomba utapewa. Kila lolote popote pale utakapobisha patafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Muhuri wa Mungu ama alama ya Mungu ikiwa ndani mwako, utakuwa mjasiri sana katika kufanya mambo yote. Amen.
Amen.
Muhuri wa Mungu ni kitu ambacho binadamu wanaweza wakajiuliza, huo muhuri ni gani? Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye aliuweka huo muhuri, kwa sababu ulimwamini Yesu Kristo. Na wale wasiomwamini Yesu Kristo hawana huo muhuri ndani mwao. Amen.
Amen.
Hawana muhuri ndani mwao, kwa sababu huo muhuri tangu ulipomwamini Yesu Kristo ukapokea habari njema ukaikubali na kuiamini, ndipo Yesu anakuja ama Roho Mtakatifu anakuja anaweka muhuri ndani mwako. Na huo muhuri ni alama ambayo Mungu atakapomtuma mwana wake kuja kuchukua kanisa lake, ataangalia huo muhuri kwanza. Amen.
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 Tunasoma Ufunuo 13, 16, 18. Ufunuo 13, 16, 18. Biblia inasema hivi: naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, Maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni alama ingine ya shetani ambayo Mungu anamfunulia Yohana ya kwamba ni alama zingine ambazo kuna matayarisho ya wakati ujao. Biblia inasema kwamba kuna mpinzani ama mpinga Kristo ameshakuwa, na ikiwa hajajimanifeste kuwekwa kirasmi ni kwa sababu kanisa la Mungu bado lipo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo ana alama zake naye, na hizo alama zitakuwa na masharti kwa wale ambao wasiomwamini Yesu Kristo, kwa wale ambao hawana muhuri wa Roho Mtakatifu ndani mwao. Amen.
Amen.
Lakini tunaposoma Biblia inatuambia kwamba tunaona kwamba katika Biblia inatuambia hasara, kuna hasara ya mtu ambaye hana muhuri wa Mungu ndani mwake. Kuna hasara ya mtu ambaye hana alama ya Roho Mtakatifu ndani mwake. Kuna hasara ya mtu ambaye hana Roho wa Mungu ndani mwake. Kuna hasara ya mtu ambaye hana alama au muhuri wa Mungu ama wa Roho Mtakatifu ndani mwake. Soma Ufunuo 9:1-6. Ufunuo 9 au 9:1-6. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuone hasara gani ambayo itawapata watu ambao hawana muhuri wa Mungu, ambao hawana alama ya Mungu ndani mwao. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo, Ufunuo wa Yohana 9:1-6, Biblia inasema hivi: malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasidhuru majani ya nchi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Amen. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba mtu asiyekuwa na roho wa Mungu, asiyekuwa na muhuri wa Mungu ndani mwake, huyo mtu wakati kanisa litanyakuliwa, hao watu watapata mateso. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba shimo litafunguliwa na humo mtatoka moshi na dunia itakuwa giza, na katika ule moshi kutatoka nzige. Nzige hao ni wadudu, na hawa wadudu nzige wameambiwa kwamba watu wasiwaue, lakini wanaruhusiwa kuuma watu. Amen.
Amen.
Watu hao wataumwa, sio wale ambao wana muhuri wa Mungu, ni wale ambao wasiokuwa na muhuri wa Mungu ndio wataumwa na hizo nzige. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Ni kwako na kwangu, ndugu yangu, tuangalie kwamba kiwa tuna muhuri wa Mungu ndani mwetu, ili kwamba tusipatwe na ziki hiyo, tusipatwe na mateso hayo, tusipatwe na huzuni hiyo ambayo watu wasiokuwa na muhuri wa Mungu watapata. Na Biblia inatuambia kwamba hao watu watateswa kwa muda wa miezi 5. Hao nzige hawatadhuru majani, hawatadhuru miti, hawatadhuru chochote. Ni wale wasiokuwa Muhuri wa Mungu ndani mwao. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo muhuri wa Mungu ukiwa ndani mwako utapata ujasiri. Muhuri wa Mungu ukiwa ndani mwako ni kibali cha kukuingiza katika ufalme wa mbinguni. Tuepuke hasara hiyo, tumwamini Yesu Kristo ili atutie alama au muhuri wake ndani yetu ambayo utatupatia kibali cha kuingia katika uzima wa milele. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ni kwako na kwangu, ndugu yangu, tutafute kuona uso wa Mungu, tutafute nguvu za Mungu, tutafute Roho wa Mungu atie muhuri ndani mwetu ili kwamba tupate kibali cha kurithi uzima wa milele pamoja naye paradiso milele. Amen.
Amen.
Kwako wewe ndugu yangu, msikizaji, mtazamaji, ambaye hujakuwa na Roho wa Mungu, bado muda upo ambao utakuwa na muhuri wa Mungu ndani mwako, ili kwamba Mungu akuhesabu ya kwamba na wewe umechorwa kwenye vitanga vya mikono yake, akuhesabu ya kwamba wewe nawe unakuwa na alama katika roho yako, na siku atakapokuja ni hiyo alama ndio itakutambulisha ama itakuruhusu kwenda na yeye kumlaki paradiso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu ni wazi na neno la Mungu ni la maana sana, linatusaidia na linatuwezesha katika siku tunazoishi. Lazima mimi na wewe tujichunguze, tuwe na muhuri wa Mungu ndani mwetu, tuwe na alama ya Mungu ndani mwetu, ili kwamba tukanyakuliwa na tukamlaki hewani, ili tukaepukane na ghadhabu ambayo itakuja, ambao hasira ya Mungu itakapowaka haitakupata ikiwa wewe utakuwa umetunza muhuri wa Mungu ndani mwako. Kwa hiyo Mungu atubariki na Mungu atusaidie, atuwezeshe ili kwamba tuwe na alama yake na tutunze alama ya Mungu ndani mwetu, tutunze muhuri wa Mungu ndani mwetu ili kwamba tukaingie paradiso milele. Bwana akubariki sana. Ni muda wa kutengeneza maisha yako popote pale ulipo. Ukiwa na mchungaji, ukiwa na mtumishi fulani, mwambie kwamba unataka kutengeneza maisha yako ili Yesu atakapokuja ukanyakuliwe kwenda na yeye kumlaki hewani. Bwana akubariki sana, nashukuru. Amen.